Tayari tunaweza kuongozana.
Ndiyo, inatubidi tufanye haraka kabla ya jua kuzama, maana kiza kina nguvu sana.
Jamani, mimi naona tumeshafika mwisho. Hatuna nguvu tena dhidi ya gwiji. Rashidi hayupo tena. Na ni nani atafata mwezi ujao?
Sijui tumefanya dhambi gani kubwa mpaka tustahili yote haya. Huyu sio mtu, ni pepo mwenye nguvu nyingi sana. Atatuangamiza
kabisa. Kalonde, yaani sijui tufanye nini.
Wanakijiji wanaonekana wana wasiwasi. Inabidi tuaminishe kuwa kuna njia. Hofu yao ni silaha kwa gwiji.
Ni kweli Asha, kama tutashindwa kwa hili, wanakijiji hawatakuwa na imani tena na sisi.
We kaka, mbona unakimbia kimbia ovyo na kujificha? Kwani ni nini kimetokea huko?
Dada, huwezi kuamini sawa. Nimekutana na mtu huko sawa. Amevaa nguo nyeusi kuanzia juu mpaka chini. Yaani hapa nilipo nilikuwa na begi langu sawa. Mpaka begi nimelikimbia. Yaani simuelewi, kuna sauti za ajabu ajabu nazisikia yani.
Bila shaka huyo atakuwa ni gwiji.
Gwiji?
Kwa nini siku hizi mnanikwepa? Yaani ule mshikamano wetu kama zamani haupo tena.
Hapana Abu. Tatizo lako unaweza sana. Tuko kama kawaida tu. Labda hali ya kijiji imebadilika.
Kikambula, kama tupo kawaida, kwa nini kila ninapojaribu kuzungumza na nyie mnanikwepa? Mnakuwa na haraka ya kuondoka.
Unasema mengi sana Abu. Kuna maswali mengine ambayo si lazima yajibiwe. Mimi nafikiri ni wasiwasi wako tu. Si mbona tupo sawa?
Sawa. Lakini kuna kitu ambacho mnaogopa mimi sipaswi kukijua. Ndio maana mnakuwa juu juu hivi.
Sikiza nikwambie Abu. Wakati mwingine mtu akijua mambo mengi sana, maisha yake huwa mafupi. Sijui umenielewa?
Lakini wakati mwingine kukaa kimya sana, unaweza ukafa bila kupambana.
Kwani wewe umetokea wapi?
Mimi ni mchungaji. Anatokea kijiji chako.
Sikiliza nikwambie mchungaji. Mimi ni mmoja wa wanakijiji hapa. Na tuko tunapambania uhuru wetu kutoka kwa gwiji. Kwa hiyo haina haja ya kuwa na wasiwasi. Inatakiwa tusimame tuungane ili tuweze kumpinga gwiji na utawala wake.
Tuungane mimi na wewe?
Ndiyo.
Kwa wewe ni mwenyeji kwenye hiki kijiji unakitambua vizuri?
Ndiyo, mimi nimezaliwa hapa hapa kijijini. Na gwiji ametawala kijiji chetu. Kila mmoja yupo katika hofu.
Utanisaidia kulipata na begi langu?
Bila shaka.
Usinishike mkono, tangulia mbele na kufuata.
Kumbe na wachungaji mnaogopaga. Ah, twende. Kunywa maji Kazungu. Unahitaji utulivu. Hofu yako haitakusaidia kupambana na gwiji.
Kalunde, nilichokiona huko siwezi kukisahau katika maisha yangu. Ni vingi sana vimesibu maisha yangu. Vingi vimetokea katika maisha yangu, lakini nimeweza kuvisahau. Hili sidhani kama nitalisahau. Hata hapa penyewe nimekaa nilikuwa nafikiria. Baada ya kunishika nikaingiwa na hofu, baba pengine amenijia hapa. Gwiji ni mtu hatari sana. Gwiji ni zaidi ya nguvu. Ijapo nilifanikiwa kumkimbia na kumtoroka, lakini hofu yangu hatonifuata tena.
Kazungu, tuko hapa leo ni kwa sababu hatujakubali kushindwa. Amini kwamba hapa kwangu upo sehemu salama. Gwiji hawezi kuvuka mipaka ya imani yetu. Gwiji si kitu ukilinganisha na umoja wetu. Hofu yako ni ya kawaida, lakini haiwezi kukufikisha popote. Amini Kazungu, niko na wewe pamoja. Sitoruhusu uanguke tena.
Ulisema ninywe maji? Sawa. Nashukuru sana Kalunde. Wewe ni mwanamke tofauti sana. Ni mwanamke mwenye moyo wa ajabu sana. Endelea kuwa na moyo huo. Muonekano wako jinsi ulivyo, unene, rangi yako na moyo wako uko hivyo hivyo. Nakumbuka hiyo siku wakati kwenye matatizo, nijibu kuomba msaada kwa wanakijiji. Hakuna aliyenisikiliza, hakuna aliyenielewa. Lakini wewe, bonge wa watu, dada wa watu, tumekutana titi potati mba, nikakugonga.
Asha ameenda msitu wa giza kwa ajili ya kupambania kijiji chetu, lakini gwiji amekuwa ni mtu wa kutoa vitisho kila kukicha.
Jamani, hivi mnadhani Asha anaweza kweli? Gwiji ni mtu hatari.
na ni kila siku anazidi kuwa na nguvu.
Sijui Ndoro, lakini ni bora Asha afanye kitu, maana hatuna chaguo. Kila siku tunapoteza mmoja wetu.
Jamani, kama kuna mtu anaweza kumpinga Gwiji basi ni Asha. Lakini je, anaweza kuhimili majaribu yake? Gwiji hawezi kumwacha mtu yote anayempinga aishi.
Lakini Asha ni jasiri, japo mpango wake ni hatari sana, na natamani ningejua tufanyeje ili kumsaidia.
Basi tumuombee. Hii ni vita ya ujasiri na uvumilivu. Akishindwa hatutakuwa na tumaini tena.
Basi kama Asha akishindwa, hatuna budi kupigania maisha yetu mpaka mwisho.
Tukaenda chini, lakini ulinisikiliza. Mpaka sasa niko hapa kwenye nyumba yako hii, napata hifadhi na kunywa maji, nimekaa kwenye kiti. Bila wewe sijui ningefanya nini, na moyo wangu bado upo kwenye mtanziko Kalunde. Sijui nini hatima ya maisha yangu, lakini tutaweza kushinda kweli?
Ushindi hauji kirahisi Kazungu, lakini nina imani mpango wetu kama utatekelezwa, tunaweza kushinda na kukikomboa kijiji hiki, na wewe ukabaki kuwa huru. Nina imani.
Kalunde, naomba nikuahidi kitu. Nitakuwa sanjari na wewe, bega kwa bega, hatua kwa hatua, iwe usiku iwe mchana, kiangazi ima masika. Tuunganishe nguvu moja na kuwa kitu kimoja na kuweza kumshinda gwiji, kwani umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu, kama wana wa Israeli walivyounganisha nguvu yao na kumshinda Farao na kutoka utumwani na kufika nchi ya ahadi. Kalunde, nisiamalize maneno, acha nitulize mtoli, kwani bado nyama ziko chini, mimi nipo ndani, acha nikajipumzishe, utanikuta. Samahani Kalunde, wewe ni kama dada yangu, sina maana mbaya, tutajadili mambo mengine. Asante Kalunde.
Asha anajiona anajua mambo mengi sana kuliko tunavyofikiria sisi. Hivyo basi, hofu haitoshi sasa.
Basi tuchukue hatua sasa. Nitatengeneza mitego itakayomaliza kila aliyo upande wake kabla hawajapiga hatua yoyote.
Asha na wenzake wanajiona ni mashujaa sana. Watakapokuja kujua kuwa kila hatua wanayopiga ipo chini ya udhibiti wetu, watakata tamaa kabisa.
Hii ni ahadi yetu kwa Gwiji. Kila roho itakufa kabla haijageuka kuwa tishio kwa Gwiji. Na huu ni mwanzo na mwisho wao.
Lecho, kuna kitu nataka nikuulize.
Uliza.
Kuna siku nilikuwa natoka kisimani nikakuona wewe na Kitufe mmekaa kwenye ule mti wa mwembe karibu na kule kisimani. Au ndo shemeji nini? Eh? Maana mlivyokuwa mmekaa.
Shogangu wewe sikuwezi. Kwa umbea Kalunde ujambo.
Karunde, kwa kweli Kitufe ananipenda sana. Tena sana. Ila kwa upande wangu mimi naona kama vile muda bado.
Kivipi sasa ukisema muda bado? Kwani wewe hapo Lecho ni mtoto?
Sijamaanisha kwamba mimi ni mtoto mdogo, lakini kila mtu huwa ana nyakati maalum na muda maalum wa kuingia kwenye mahusiano. Mimi muda wangu bado.
Lakini kama umesema anakupenda, halafu mimi nikiangalia kuhusu Kitufe, mbona Kitufe yani ni mmoja kati ya vijana hapa kijijini anayejituma, sio kwenye kilimo, ana tabia nzuri, yani ni mchapakazi. Mimi naona ni muda sahihi wa wewe kuanzisha mahusiano naye.
Ni kweli Kitufe ni kijana mchapakazi sana na ni kijana bora hapa kijijini, hilo silipingi kabisa. Lakini yani nafsi yangu sijui tu ni kwa nini ni nzito. Na uzuri ni kwamba mimi ni mzaliwa wa hapa, hata yeye ni mzaliwa hapa. Bado tupo sana hapa kijijini. Muda ukifika tutakuwa kwenye mahusiano.
Sawa, lakini nakushauri shoga yangu, usije ukachelewa, mwisho wa siku watu wakakuwahi. Kama unampenda na yeye anakupenda, ni muda wenu sahihi wa kuanzisha mahusiano, ikiwezekana hata familia pia.
Sidhani. Kitufe ananipenda sana. Yaani sifikirii kama anaweza akabadilisha maamuzi yake kirahisi. Ni lazima atanivumilia na atanisubiri mpaka nitakapokuwa tayari.
Kwa hiyo wewe umpende?
Swali gumu.
Haya bana.
Karunde, ulijifanya rafiki, ulijifanya ndugu, lakini ulitumia kila kitu kunisaliti. Nilijitolea kukuamini. Lakini ukaniweka pembeni, ukapanga mipango yako kana kwamba mimi sifai kwa chochote. Usifikirie utaendelea kunidharau tena. Nitakuonyesha machungu ya kunipuuza. Karunde, nitahakikisha kwamba wewe sio shujaa tena mbele ya watu wao. Tutakutana tena Karunde, na safari hii ni mimi nitakayeamua.
Msitu huu unaonekana kuwa na maisha yake. Hata hewa yake ni nzito kweli.
Manamba alisema njia ngumu ndio njia yenye majibu ya maswali yetu.
Ina maana hii njia ndo tunaopaswa kupita?
Hivyo na uhakika mpango utafanikiwa kweli?
Lecho, 100% na ule mpango wako kuhusu Karunde lazima ufanikiwe.
Na kutegemea wewe, Ikambula. Nitashukuru sana ukinisaidia. Hujui tu ninavyojisikia. Naumia. Yaani natamani sijui nifanye nini. Kila nikitafakari jinsi nilivyokuwa mimi na Karunde, siamini usaliti alionifanyia.
We!
Jamani, mtoto mzuri, Malkia mnyonga mkaliaini, mtoto mnene. Yaani hawa kwetu kule mjini wanauzwa, wanapatikana sehemu moja tu panaitwa Madanguloni.
Hivi unajua wewe Mkolosai hauna akili?
Sio wewe.
Yaani unajua unakera.
Kosa langu nini Karunde? Kosa langu kukupenda. Nilikuwa najaribu tu at least kidogo ubebe mimba yangu, uzae katoto kaka tu kamoja kakike kaitwe ka Janet. Sema samahani, mimi mtu wa matani, kwa nakutania tu mamangu. Ulivyo mkubwa hivyo nitakupeleka wapi? Mimi kimbaumbao.
We Karunde. Si mkubalie tu huyu jamaa akafanya mafanyo kwako. Kwani ukimpa mara moja utapotea?
Zuzu na Mkolosai, huu sio muda wa utani. Hivi mnaelewa hata kama kijiji kipo kwenye hatari?
Tafadhali, nakutegemea sana.
Lecho, usijali, lakini kuwa makini sana. Hakikisha unatunza siri hii.
Na kuhakikishia niko tayari kutunza siri yoyote ili kufikia kisasi changu. Hivyo usijali kuhusu hilo.
Basi sawa.
Kuhusu swala la kijiji tunaelewa kwamba lipo kwenye hatari, na sisi kama unavyotuona akili hatuna, tutafanyaje gwiji kupambana naye? Hakuna. Hapo kinachotakiwa ni kukubali tu gwiji anachokitaka. Mnakubali tu, afu gwiji anapenda wanawake, anapenda tu wanawake. Sisi wanaume anatuchukia kweli kweli. Eti Zuzu, tutafanyaje? Kikubwa tu hapo.
Samani jamani, akili yangu iko mbali. Kijiji kinahitaji msaada na sidhani kama tuna muda wa kutosha.
Haya, tusamehe.
Ah.
Wewe. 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 Nalingosha sana. We, twende.
Karunde, huo mpango wako kupambana na gwiji ni hatari. Utahatarisha maisha ya kila mwanakijiji. Je, umeshawahi kufikiria matokeo yake?
Manamba, hatuna njia nyingine. Hatuwezi kukaa kimya. Gwiji ataendelea kumuua mmoja baada ya mwingine. Ni lazima tupambane.
Karunde, unajua unachokizungumza? Gwiji sio mwanadamu wa kawaida. Hawezi kushindwa kwa mipango yako ya kijinga. Wewe cha kufanya, mwamini Asha. Yeye ndo aliyebeba tumaini la kijiji hichi.
Nimefurahi kuona unaendelea kufanya kazi. Na pia nafurahi kuona unafanya kazi zangu vizuri sana. Lakini Zuzu, mbona kama unaanza kunikosea?
Mkuu, sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kimeharibika. Alafu kingine, mimi na wewe mipango yetu iko pale pale, haiwezi kuharibika. Hakuna chochote kibaya kitakachoweza kutokea.
Sikia nikwambie, mimi nafahamu kila kitu na huwezi ukanificha kitu chochote. Inakuwaje unaanza kujichukulia madaraka mikononi? Kwa nini unakaribisha watu pasipo idhini yangu mimi?
Lakini hatuwezi kungoja tu. Hatuna uhakika kama Asha ataweza. Ni lazima tupambane.
Asha na nguvu ambazo wewe haujui. Alikabidhiwa na wakuu wa mizimu. Mwaminini. Ukienda kumpinga utaleta laana kijijini.
Sawa. Nitajitahidi. Nitaamini kupitia mpango wa Asha. Lakini bado lazima nihakikishe kila kitu kiko sawa. Hatuwezi kumwacha Asha peke yake apambane.
Mkuu, yule ni mpita njia tu. Nimekutana naye akiwa na landalanda, lakini hakuna chochote anachokijua kati yangu mimi na wewe juu ya mipango yetu. Na alafu katika hiki kijiji kumekuwa na ujio wa wageni wengi. Nadhani ni kutoe wasiwasi tu, hawezi akafahamu chochote kuhusu mimi na wewe.
Nisikize nikwambie, nadhani unanijua vizuri. Mimi gwiji wa kijiji hiki ndiye na mamlaka ya kupokea watu. Sasa nisikilize, yule mtu sitaki kumuona tena pale, na hii ni amri, sio ombi.
Nitafanya mkuu. Alafu kingine, nitaenda nitamfukuza pia, hataweza tena kuonekana katika kijiji hiki ambacho kijiji kina mtawala mmoja tu, ni wewe mwenyewe ambaye ni gwiji wetu. Sasa mtu yeyote akijichanganya kwako unamlambua kama kawaida yako.
Na iwe hivyo, na usipofanya hivyo, nadhani unanijua vizuri, usije tukalaumiana.
Hata kamera.